Matusi yanakuwa yamepungua.
Ndio.
Eh.
Bwana vipi, mimi nataka nifahamu kwa namna ambavyo matokeo leo mmepata timu yako, mwenendo wa timu yako kwenye michuano ya kimataifa vipi? Mwenyekiti wako abaki au ondoke?
Nani Mangungu?
Ndio.
Ah ah. Afu leo hawajampiga. Leo hawajampiga.
Siku ile ilikuwa kisa nini?
Mimi nilikuwa nasemaje? Wamuonee imani tu abaki. Kwa sababu huu ni mpira. Sasa mimi kwa kweli kama mimi sishiriki jamani kusema sijui Mangungu atoke, sijui Mangungu afai. Kwa kweli sishiriki.
Tajiri Mo.
Tajiri Mo pia nampenda abaki.
Ana baya.
Ana baya.
Bwana mimi nataka nifahamu, maanake wewe ulisema kama hapo siku ile watu walitaka wampige mwenyekiti, lakini wewe siku ile ulitaka uwapige wachezaji. Hatukukutana, nikataka uliambiwa uliwafuata wachezaji uwanjani. Kwa nini uliingia uwanjani na ukataka kuwapiga wachezaji siku ile?
Yaani mimi nilichukia sana wanangu.
Uliwaambia maneno gani?
Ile timu sio sisi ya kutoka nayo sare. Kwa hiyo baada ya kutoka sare mimi hasira zangu zilinishika sana na nilitamani niwakamate niwapige. Sema tu ndio hivyo alinishika. Kwa kweli nilichukia sana. Si unanijua baba mimi ninavyoipenda Simba.
Nakujua wewe.
Yaani mimi naipenda Simba na nitakufa juu ya Simba. Lakini kwa wachezaji ninaambia, ila leo wamenifurahisha sana, wamenifurahisha.
Leo amekufurahisha sana. Mchezaji gani ambaye amekufurahisha sana leo?
Mi wachezaji wale wageni wote nawapenda, japo siwajui majina yao.
Wote, hata mmoja umjui jina lake?
Namjua yule Kibabage, Kibabage.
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 Jackson Kibabage.
Ehe, namjua.
Kibasa Gweye.
Huyo mgeni. Ndio unanitajia, Ndio unanitajia jina lake pia nampenda.
Mgeni yule alofunga goli yule sasa. Anaitwa nani? Libasse Gueye.
Libasse Gueye.
Nani?
Libasse Gueye.
Mtu hatari, kafunga goli. Goli umelitazama lakini?
Naye nimeliona.
Unalizungumziaje goli lake sasa?
Nimelipenda sana. Yaani mimi kwa mfano tu Simba ile mwanangu yoyote akifunga mimi nampenda. Yaani wachezaji wangu wale hao walioingia sasa hivi hao wageni nimewapenda sana na wanaweza sana kucheza mpira. Na nina imani tarehe 1 moto utawaka.
Tarehe 1 mwezi wa ngapi hiyo?
Watatu.
Hapo unazungumzia na Yanga. Yanga Africans. Wananchi. Hii hapa Kome.
Moto utawaka. Hapo hamna huyo Kakome wala nani. Yaani moto utawaka.
Kwa ujeuri unapata wapi? Kwa sababu
Ujeuri naupata kwa sababu naona wachezaji hao watoto walioingia sasa hivi wanajiweza. Yaani kwa kweli nawasifu. Nawasifu sana na sijawapatia nafasi. Nikiwapatia nafasi niwapate, nitawapa hongera zao na eko zao na nitawasifu waendelee vizuri. Yaani mimi naombea Mungu tu waendelee vizuri ili tutoke katika mihangaiko hii, katika matusi haya, katika kashfa hizi. Unajua tunakashfika sana, lakini Mwenyezi Mungu atatujalia hiyo tarehe 1 tutauonyesha ulimwengu kama na sisi tunaweza.
Ukipata nafasi wewe mtu mzito sana Mama Bocco ya kukutana na wachezaji wapya, ujumbe gani ambao utawafikishia wewe mwenyewe binafsi?
Yaani nitawapa ujumbe kwamba nawatia nguvu kwamba ni wajitahidi sana watufute sisi machozi, ni wajitahidi sana. Mimi singili sijui kwa Mangungu, sijui kwa nani. Mimi ninachowataka ni wachezaji, kwa sababu wachezaji ndio wanaocheza. Kwa hiyo natamani nikutane nao wachezaji ili niwaambie wajitahidi watufute machozi, na nina imani wachezaji wangu wanaweza, hasa kama hawa wageni, kwa sababu leo hata mpira nimeuangalia, wachezaji wanaweza kwa kweli.
Mpanzu vipi? Mpanzu vipi?
Bwana, shukrani sana.
Haya, asante.
Huna baya.
Sina baya, naipenda Simba yangu mpaka naingia kabrini, na nikifa Simba yangu ndo itanizika, nasema Mama Bocco. Yeah.
Rema Kabuluta.
Ubibi umetaja ubibi.
Usisahau kuambia kwamba unafunga sasa hivi.
Ehe. Haya nyi watoto, nyi wachezaji nyi. Mama yenu sasa hivi naingia kwenye swala la kufunga.
Hata kikombe.
Kwa hiyo naomba wanangu yoyote anayenijua mimi mama yake Mama Bocco anisaidie sukari, mchele, mafuta, unga.
Wachezaji au mashabiki sasa?
Wachezaji, mashabiki, mashabiki wananipaga. Na hasa anayenipa sana pia namuomba Manara. Manara ndo ananiwezeshaga sana mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo naomba Manara, ananiambiaga kwamba mwezi wa Ramadhani ule uliopita alinijali, na sasa hivi namwambia Manara nafunga mama yako. Kwa hiyo naomba ndio Yanga, lakini anasaidia.
Manara Yanga
Kwani mimi nimesema nikisema Manara ndo naenda Yanga?
Vipi kama JSM atataka kukusaidia?
Kwanza simjui.
Wewe mama mjinga wewe.
Si msaada.
Simjui sasa.
Nyinyi si Waislamu.
Sasa msaada wakati simjui.
Wewe mama mjinga
Ndio maana nimeomba huko kwa Manara.
Kumbe unamuomba kwa unaowafahamu tu. Yeye kakuona hapa Mama Bocco, mtu mkubwa au rais wa Yanga kwa sababu na Mama Bocco mimi Muislamu mwenzangu.
Engineer Hersi.
Kwa futari wakiniletea napokea, sikatai, sio kwa matimu lakini. Futari nikipewa nayo yote hiyo GSM.
Isiwe na masharti ya kwamba timu.
Futari huwezi kumlazimisha mtu wa futari.
Ukiitwa ukafuturu.
Naogopa.
Mbona mwanao alikaa alikualika kwenye ndoa na sio nini ukaenda?
Kwenye nini?
Ile uzinduzi.
Hii si lazima utaipanga.
Nini inaitwa ile?
Documentary. Documentary.
Dokumenti.
Documentary.
Nilienda ile.
Sasa unaogopa nini ukialikwa kwenda kufuturu?
Ah, naogopa tu, siwezi kwenda kufuturu. Ila mtu akinipa akiniletea nachukua. Naomba pia hata akipata, yani mimi ninacholilia futari, waniletee futari, mafuta, mchele, sukari kama nilivyoletewa mara kwanza. Kwa hiyo namuomba sana Manara anisaidie, ananisaidia sana kuhusu futari.
Kuku bado unapika pale?
Msingi sina.
Umeshakula mtaji.
Msingi sina.
Hamna kitu.
Kama unaweza Isaya Dede nisaidie msingi 100,000.